Karibu sana, karibu tena. Nikukaribishe mtazamaji wa VOT Media. Sisi tunazungumza na tuko kwenye series ambayo inazungumza kuhusiana na kijana. Tuliangalia kijana uijue thamani yako, lakini pia ni vitu gani ambavyo kijana unatakiwa kuvizingatia pale ambapo unahitaji kuoa ama kumchagua mwenza. Lakini siku ya leo tunaangalia labda kijana, kuna kitu ambacho unacho kiko ndani yako na unaamini kabisa ninacho, lakini unashindwa kukitoa, unashindwa kuzungumza kitu fulani, lakini unahisi una kitu ila unashindwa kukizungumza. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ni namna gani kijana unaweza ukazungumza hicho kitu ambacho uko nacho. Niko na Madamu Happy kama co-host hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima?
Niko poa.
Naona umependeza sana leo weekend pia.
Asante.
Okay, karibu sana. Lakini pia hapa ndani tuko na mgeni kama kawaida tuko na Pastor Mary Bashumika kutokea pale TAG Msasani. Tunaendelea na series yetu. Madam Kwema, karibu tena.
Kwema, asante.
Za toka jana.
Nzuri.
Ni kitu gani ambacho wewe unakifanya weekend lazima ukifanye?
Weekend, sasa hapa niko nje ya nyumbani. Nikiwa nyumbani, huwa napenda kujiandaa kwa ajili ya Jumapili.
Okay.
Lakini nikiwa shule, mimi ni mwanachuo pia, ninasoma CBC pale Dodoma, TAG, chuo cha theolojia.
Okay. Sawa.
Nikiwa kule, ni muda wa kufua na kufanya usafi. Kama niko ugenini hapa, basi nikitoka hapa naenda kusalimia ndugu na jamaa.
Okay. Haina shaka. Hiyo mada tutaizungumza siku nyingine kuhusiana na hiyo, lakini leo ngoja tumwangalie kijana.
Yeah.
Mimi kama kawaida yangu, ningependa pia ujitambulishe kwa mtu ambaye anatazama mara ya kwanza, akujue wewe ni nani.
Okay, mimi naitwa Mary Frederick Bashumika. Kama nilivyosema, ninaishi jijini Dar es Salaam, ni muumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, mtumishi wa Mungu na mishonari pia. Na hapa Mwanza nimekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Okay.
Naendesha semina pale BMCC kwa Bishop Mbuke. Yeah.
Hivi unaposema missionary unamaanisha nini?
Missionary. Missionary ni mtu ambaye anaweza kwenda kuhubiri injili mahali popote na sehemu yoyote, kijijini ama mjini, kwa mazingira yoyote.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Nilikuwa naisikia sikia tu nikawa najiuliza, lakini leo nikaona nivunje ukimya.
Yeah.
Okay, sawa. Leo tunakwenda kuzungumza kijana anatakiwa azungumze, lakini vipi anawezaje kuzungumza? Labda tuanzie hapo. Kijana azungumze kile alicho nacho kwa maana ipi? Labda tupe maana hichi ambacho unakwenda kutufundisha leo.
Ninachokiamini leo nataka tu ni kama tu sababu tumeshamwona kijana na namna anavyoishi na nini, lakini ukichunguza zaidi kijana amekosa mtu wa kumwambia unaweza.
Okay. Okay.
Kwa sababu yeye kijana naamini akiambiwa unaweza, maybe amepewa pesa au sijui kapelekwa shule, labda ametokea kwenye familia fulani hivi au kapewa ajira. Lakini mimi leo nataka kumwambia kijana anaweza, yeye kama yeye. Yeye kama yeye.
Kama yeye.
Lakini pia ana kitu ndani ambacho kimejificha hajakitoa. Akikitoa nje ndo ataanza kujua mimi naweza. Actually kila mtu anaweza, lakini mtu anakosa mtu wa kumwambia wewe unaweza. Kwa akiona kitu anakiona kwa ukubwa sana, afu yeye anajishusha chini, anaona hapa mimi naweza kuajiriwa au naweza kuwa mfanyakazi wa chini. Yeye anajitoa kabisa katika hicho kitu. Kwa hiyo mimi leo nataka nimwambie kijana kwamba ajitokeze.
Okay.
Hata katika mahusiano, kijana anamuona binti anashindwa kuongea, aongee. Yaani aongee kabisa, azungumze tena kwa kujiamini kwamba mimi naitwa fulani, natokea sehemu fulani. Kila nikikuangalia naona unaweza kuwa mama watoto wangu, nasemaje? Unajua ile confidence inamfanya hata yule binti aseme hapa napata mwanaume sasa.
Okay.
Sio mpaka atume mtu au anaenda kutafuta pesa, sijui itakuwaje. Mwisho wa siku anakuta amechukuliwa, anabaki analia. Kesho tena mwingine amechukuliwa, mwisho anakosa yule aliyomtarajia. Kwa hiyo kwa almost kwa kila kitu kwa mwanadamu, mimi nazungumzia kijana anatakiwa aongee, Alafu yeye bila kujali yeye yukoje, anatakiwa ajitokeze, aanzishe kitu fulani hivi ambacho mpaka ulimwengu utashangaa. Kwa sababu yeye ni mtu fulani ambaye ana kitu, lakini hakuna namna yoyote hicho kitu kufanya kazi ni mpaka ajitokeze. Na Mungu alivyo, hata kama anakiona kwa sababu ndo alikiweka, kama hujakianza, haujaanzisha kitu, Mungu huwa haweki mkono wake, ila anakulinda tu.
Mm.
Ila ukisema leo natoka, na Mungu anatoka na wewe.
Okay. Sawa. Sasa kijana labda anahisi ana kitu lakini kama ndo hivyo anashindwa kukizungumza. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho kinawakuta kijana, kinatukuta sisi vijana mpaka tunashindwa labda kwenda kumapproach msichana, labda tuna kitu ndani lakini tunashindwa kukizungumza? Labda ni kipi ambacho unaona kinatunyima confidence ya kwenda kuzungumza vitu ambavyo tuko navyo?
Ukisoma Biblia, Biblia inasema kulikuwa na wakoma wanne ambao mahali walipokuwa palikuwa na njaa sana, na hakuna sehemu yoyote iliyokuwa na chakula isipokuwa chakula kilisemekana kinaweza kuwa kwenye kambi la jeshi.
Mm. Okay. Mm.
Sasa hawa wakoma wakajiuliza, kama tukikaa hapa tutakufa, lakini pia tukitoka tutakufa.
Mm. Okay. Takufa pia.
Sasa tufanyeje?
Mm.
Kufia hapa ndani ujinga, bora tufie mbele.
Mm. Okay.
Sio, wananielewa?
Sawa.
Yaani wakachukua maamuzi kwamba kuliko kufia hapa, bora tufe, tunaonekana tulienda kutafuta.
Mm.
Kwa hiyo wakati walipokuwa wanapata njaa na walipokuwa wametulia, Mungu hakufanya kitu chochote. Siku ile walivyoamua kwamba tunatoka, maandiko yanasema miguu yao ya wakoma haina hata vidole.
Mm.
Walivyokuwa wanakanyaga hivi, Mungu kile kishindo akakiongezea, lile jeshi likasikia kama kuna vikosi vikubwa vya wanajeshi, tena makambi mawili kama yanakuja kuwavamia.
Mm.
Wakahisi kama vishindo vya farasi.
Okay.
Wakakimbia, wakaacha chakula, wakaacha dhahabu, wakaacha pesa, wakaacha kila kitu kwa vishindo vya wakoma wangapi?
One.
Wanne.
Wenye maamuzi.
Mm.
Walipofika kwenye lile kambi, wao hawakujiuliza wako wapi, wakaona kuna hema liko wazi, wakaingia, wakakuta chakula wakala, wakakuta dhahabu wakatoa, wakatunza, wakaingia hema lingine, wakala, wakashiba, wakachukua dhahabu, wakasema kwa sababu sisi ni wakoma, watu wakija hapa hatuwezi sisi kupata.
Mm.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Lakini sasa cha ajabu, upande mwingine alikuwa mtumishi wa Mungu, nafikiri ni Elia, Elisha ama Elia.
Mm.
Wakaenda kuambia kwamba kule kuna chakula. Lile jeshi lingine alikuamini, ikabidi watume tena wanajeshi wengine kwenda kupeleleza. Unaweza kuona kwamba ni kiasi gani lile jeshi lilikuwa linaogopesha.
Mm.
Lakini wakoma hawakuogopa.
Sawa sawa.
Lile jeshi la pili likatuma watu kwanza wapeleleze, watafuta, wakakuta ni kweli wamekimbia, wakapata chakula. Lakini chanzo cha hayo yote ni watu wanne wakoma waliochukua maamuzi, hatuwezi kufia hapa.
Ni wakoma. Mm.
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 Walipoamua kutoka ndio Mungu alienda nao. Sasa Mungu alijaribu, tunajaribu kuangalia mfano kwamba ni watu ambao unajua ukoma ni kitu ambacho yani mtu ni mtu kabisa ambaye ni hana uwezo wa kushika kitu, hana
Mm.
Sawa sawa.
uwezo wa kupambana, lakini anatumia lile wazo lake la ndani na ile imani yake kwamba siwezi kufia hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nataka kuambia vijana kwamba kuna vijana wengine ambao wameshapoteza mwelekeo wa maisha. Wengine wameumia. Wengine wamefanya masturbation mpaka wakajikuta wamepoteza nguvu za kiume.
Okay.
Hawezi kabisa kuoa na sio shoga, ila kila anapojitazama anajiona si tena mwanaume.
Mm. Okay.
Kwa sababu mimi nafanya projects za kwenda mashuleni, kuna shule moja nilienda nakuta watoto kama 6 wanaweza kufanya masturbation hata mara 4 kwa siku na wako form 2.
Mm.
Sasa yule ukimpa miaka 10 na hapo labda na 14, akifikisha miaka 24 ana tena nguvu za kiume. Sasa hapo atakapo kujiona kwamba hana cha kufanya na tayari labda alikuwa amemaliza kusoma, ndio amepata kazi, ndio
Mm.
Mm.
ameajiriwa, lakini hana tena kazi. Na niliwahi tena kukutana na kijana mwingine akaniambia sasa yuko hivyo sasa, na wazazi wake walikuwa wamempeleka mataifa mengine kusoma.
Mm.
Kwa bahati mbaya ndo kama hivyo akajikuta amejiingiza kwenye mchezo huo wa masturbation. Mwisho wa siku amepoteza nguvu za kiume. Tayari ana kazi yake, ameweza kusoma, ndo anaanza season ya maisha, kula matunda, hana tena kazi.
Do.
Kwa anakata tamaa, na hapo mwisho wa siku kitakachotokea ndo hicho.
Mm.
Sasa basi tufanye nini? Tunatakiwa kuwatia moyo vijana kwamba yani mambo yote ambayo yamepita, vile alivyoanguka, vile alivyoachwa, vile alivyoumizwa, akusomeshwa, alisoma, hakuna kazi, Hakuwa na wazazi, ana mwelekeo, hajulikani, ana mtu wa kumshika mkono, yani yupo tu.
Mm.
Mm.
Ana kitu cha kuanza nacho ndani yake. Lile wazo ambalo huwa analiwaza kila siku, naweza kufanya hivi. Haijalishi hilo wazo ni kubwa kiasi gani. Ndio maana tunawasihi vijana waokoke, kwa sababu Mungu peke yake ndiyo mtawala wa yote.
Okay.
So nikiwa najua kama Mungu ni mtawala ya yote, najua ni baba yangu. Kwa nina uwezo wa kuongea chochote kama mtoto wa mfalme, kwamba mimi hapa nahitaji kwenda pale mjini kati kuanzisha bonge la supermarket.
Mm.
Kwa nina uwezo wa kumwambia Mungu, mimi hapa ndoto yangu ni kwenda kuanzisha supermarket katikati ya mji bila kujali. Kwa hiyo anatoka anaanzisha hata kaduka kadogo, hata kakibanda kadogo, yani anajitokeza. Si kama unanielewa.
Mm.
Yaani asifikiri kwamba kuna mjomba ana pesa, kuna shangazi, kuna babangu. Yaani ajitokeze yeye peke yake. Kwamba mimi ni missionary. Na tunaamini kwamba labda umishonari watu wengi ni wazungu, labda atakuja wakushike mkono.
Mm.
Lakini nilikaa chini nikamwambia mdogo wangu kwamba sisi tunaweza kuwa wadhamini wa Afrika wenzetu, tunaweza kufanya umishonari. Kwa maana ilionekana kwamba watu wakienda kufanya missionari mahali watasaidia watu kwa mavazi, watapeleka chakula, watapeleka mahema, watafunga vyombo vya muziki kwa gharama zao, na watahudumia wale watu, kila kitu wanachohitaji watawapatia. Kwa hiyo inaonekana labda msaada mpaka utoke ng'ambo.
Okay.
Lakini mimi nikamwambia mdogo wangu kwamba mimi nataka kuja, mimi ni missionary na ninajua kabisa nitakuja kuwa askofu wa East Africa. Kwa hiyo hiyo ndoto itimie, lazima nianze. Sio kama unanielewa.
Sawa.
Kwa hiyo tukaanza mimi na mdogo wangu, tukaanza tena kijijini kwetu.
Mm.
Tulikuwa na uwanja tumepewa na marehemu baba yetu, tukautoa. Tukawapa wana kijiji, tukaja mjini, tunapita kwenu kama hivi, jamani, kama una mavazi mawili matatu, tunahitaji kwenda kusaidia watu. Watu wakajitokeza sana. Wakaleta mavazi mazuri, wakaleta viatu vizuri, wengine wakanunua vipya, tukafunga. Jamani, wenye nauli twendeni, wenye chakula twendeni, wenye madaftari. Tukajikuta sisi tuko wafadhili fulani hivi.
Mm.
Kijiji kizima kikafurahi, tukaanzia pale. Tumezunguka kama mikoa mitano. Umeona? Bila mkono wa mtu, zaidi ya watu wanaotuzunguka, bila mkono wa mzungu.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema naweza, unaweza. Kwa hiyo mtu leo hivi akinikuta labda mimi niko hivi, anaweza kwenye akili yake akafikiri kama kuna mtu yuko nyuma yangu anafanya hivi. Sasa wanadamu walivyo, kama hujaanza hawawezi kuja nyuma yako.
Mm.
Lakini unapoanza kuna watu wanakuja nyuma yako. Kwa hiyo kijana kama kijana ana wazo lake, anataka kujenga, anatakiwa ajitokeze. Yaani ajitokeze tu, ajaribu kuonyesha watu kwamba kitu gani anakifikiria. Anataka kuwa mfanyabiashara, anatakiwa ajitokeze. Badala ya kwenda kuomba kwa mtu, sijui ndugu yake anaomba msaada, anaweza kutafuta 20,000. Nilikuta kijana mmoja aliumwa. Alivyoumwa akawa anatamani kufanya biashara, lakini sasa ameugua, ni kama amepata stroke fulani hivi.
Mm. Okay.
Sasa akaona kama ndoto yake inapotea. Katika hiyo akawa na 30,000 mfukoni.
Mm.
Sasa akamwambia rafiki yake kwamba mimi nataka nianze kukopesha, kwa sababu hana nguvu za kwenda kufanya kazi, anaumwa. Kwa hiyo akaja watu akawaanzisha kuwakopesha 10,000 10,000 watatu. Wanarudisha kwa riba. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa sana.
Sasa hivi ana miaka miwili, ana milioni 3.
Okay.
Amekaa na anaumwa.
Okay, sawa. Hapo hapo. Madam Happy. Mimi mfano nina wazo langu ambalo naona kabisa nikifanya ili wazo linanitoa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Lakini sasa nikamshirikisha Cliff. Nikamwambia Cliff nahitaji kufanya kitu fulani, lakini Cliff alivyolisikiliza lile wazo akaona achana nalo ili wazo. Lakini mimi naamini nikilifanya
Unatoboa.
natoboa. Lakini nimemshirikisha tu Cliff kwa kuwa Cliff mimi ni ndugu yangu, nimeishi naye na hivyo. Kwa hiyo kama yani yeye anaona yani anikatisha tamaa na vitu kama hivyo. Wewe kwa mawazo yako, labda kwa mtazamo wako unavyoona, mimi napaswa nifanye nini kuhakikisha kwamba nasimama kwenye wazo langu?
Mi naweza nikasema ina maana umekutana na mtu ambaye yeye tayari amekata tamaa kwa vitu vingi.
Mm.
Ina maana ukupata mtu sahihi ambaye angeweza kukuambia kwamba hiki kitu utaweza. Unajua kuna watu wengine hata kama unaona hiki kitu hawezi, ila unamtia moyo unasema unaweza.
Mm.
Yaani angekuambia tu kwamba unaweza na akwambia fanya, una nani?
Mm.
Ina maana umekutana na mtu ambaye sio sahihi. Nikimtazama ametoa mifano mingi, nikimwangalia mimi Yeremia kwenye Biblia, Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini?
Okay.
Kwamba unaona nini? Alivyomwambia Mungu, Mungu akampa kitu kingine. Akamuuliza kwa mara ya pili, unaona nini? Wewe kama wewe unaona nini? Unaweza kuwa unatuona sisi hapa ila ni kama miti fulani. Unatuona sisi hapa unamwona ni mtu fulani huyu yuko hivi. Ndivyo unavyoona. Kwa hiyo kumbe wewe unavyoona Mungu anaweza akakufanya ukawa vizuri zaidi. Yaani unavyojiona ni mtu mkubwa fulani, simamia hapo hapo kwamba mimi ni mtu mkubwa. Tafuta watu ambao unaweza ukawapa lile wazo lako ambalo unawaona wao labda wamefanikiwa kwa viwango fulani, angalia wao wamefanyaje.
Okay.
Sawa, pasipo kuangalia huyu ni mtu aina gani, ila huyu mtu nikienda kumwambia, kwa sababu yeye yuko katika viwango vya juu, usiogope kwamba mimi niko chini, nikimfuata huyu nikamwambia bana nataka kufanya hivi, ataniona mimi labda mtu fulani. Hapana. Na maana unatakiwa upate mtu ambaye yuko juu, umsikie na yeye. Au Cliff anaweza akawa yuko juu, huyo Cliff anaweza akawa yuko juu amekukatisha tamaa. Tafuta mtu mwingine, mwambie nataka kufanya hiki.
Okay.
Anaweza akakupa mawazo, na mtu mzuri huwa anapenda kukufuatilia, kujua vipi, yaani anaweza kukuuliza vipi unaendeleaje na nini, ukampa changamoto zako. Kwa hiyo ukajikuta umetoka na nilikuwa ninasoma leo nani huyu Majizo, nilikuwa na nani kwamba namna gani ambavyo yeye alivyokuwa anahangaika ni kazi ina maana sijui nini, akakutana na Godwin,
Maji. Oh, yeah. Yeah.
katika hali zile aliyokuwa nayo huyu hakumuona kwamba ni mtu fulani, lakini sasa hivi ukimwangalia Majizo na Godwin ni kama ni watu tofauti.
Watu tofauti.
Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu katika level kubwa, kumbe wewe uko juu ya yule mtu zaidi ya unavyomuona, na yeye yani ukaona kwamba ni kama vile ulichelewa, ila amekutia moyo na ukafanya na ndoto yako
Yeah. Okay. Ikaonekana, ikashine.
ikaonekana. Kwa hiyo kile ambacho kiko ndani kitoe nje.
Okay.
Ukikitoa nje, kuna yupo atakayekiona,
Kiendeleza.
atakiendeleza, atakupa moyo
Wa kuendelea mbele zaidi.
wa kuendelea mbele zaidi.
Okay, sawa sawa. Kile ambacho uko nacho ndani yako ya kupasa ukitoe sasa, hujachelewa, huu ndo wakati sahihi. Umeendelea vizuri. Nirudi kwako madam hapo. Umezungumza vitu vingi sana na leo bado uko kwa kijana wa kiume tu au vijana wote?
Ni vijana wote, kwa sababu mimi ninavyokuambia ni misheni, mimi ni mwanamke.
Okay.
Yeah. Na ninayefanya naye ni mwanamke pia.
Okay.
So kijana tunawatofautisha kwenye habari labda za mahusiano.
Okay.
Lakini tukija kwenye Biblia inasema hivi, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake.
Mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu akaumba mwanamke na mwanaume. So Mungu yeye aliumba mtu kwa mfano wake.
Okay.
Tunapozungumzia mwanamke, ni mwanamke yote mwenye jinsia ya kike ni mwanamke. Lakini mwanaume yote mwenye jinsia ya kiume ni mwanaume. Tofauti na mume na mke. Wakija kwenye upande wa kuoana ndo anakuwa mke wa mtu na mume wa mtu. Ila tukija kwenye utendaji wa kazi, Mungu alivyotuumba, hakuna aliyemuumba kwamba huyu hawezi kufanya, au huyu hawezi kufanya. Hapana, tunaweza kufanya. Na ukiangalia kwa maandiko, sisi ndo tuna uwezo kufanya zaidi.
Okay.
Kwa mfano, tunapozungumzia labda boss, tumpe mwanaume tumpe ubosi, alafu mwanamke tumpe kuwa mfanyakazi wake, si ndio? Au mwanamume tumuite rais, alafu mwanamke tumuite waziri, waziri mkuu. Nani mtendaji wa kazi?
Ni waziri.
Nani ambaye kama taifa linataka kupinduliwa anaweza kalisaidia lisipinduliwa au likapinduliwa? Ni nani?
Ni huyu mtendaji wa hapa chini.
Yes. Sasa au ndio sisi.
Okay.
Sisi ni mawaziri wa mambo ya ndani, sisi ni watendaji wa kazi, nyinyi ni wasimamizi. Na ndio maana unaona Adamu ingekuwa imeenda bustanini pamoja na Eva, nyoka yule asingepata, shetani asingepata nafasi. Lakini kwa sababu yeye ni mtendaji wa kazi, katika kutenda kazi kwake Mwenzake hajaja kusimamia, mambo yakaharibika.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa sana, tunaweza kufanya maajabu. Kwa sababu nikwambie hivi, waziri anaweza kuwa rais kwa sababu matatizo yote anayajua.
Sawa sawa.
Pale juu ya kiti ni kwenda kusimamia tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimpatia waziri urais, hata wala nao wasimamia, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho watamdanganya, sababu vyote anavijua. Kwa hiyo tukija katika utendaji wa kazi ama katika kufanikiwa, ndio maana tunasema tuondoe dhana potofu kwamba binti ni wa kusaidiwa, binti ni wa kupewa. Anatakiwa yeye apambane, aonyeshe kwa nini yuko duniani, aweze kufanya anachokifanya.
Okay.
Hata wewe ukioa mwanamke, ushamweka ndani ya nyumba, kama ana kitu, utachukua pesa zako utawekeza kwenye kitu chake. Utachukua pesa zake utawekeza kwenye kichwa chake, utapeleka shule. Ataweza kukufanyia maajabu na wewe unaweza kupumzika. Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Umenipata hapo? Kwa hiyo ndio maana kuna wanaume wengine ambao anazo akili, ataweza kuchukua mwanamke wa kawaida mpaka watu watamshangaa, mbona huyu ni msomi? Lakini ameenda kuchukua msichana hajasoma, hana mwelekeo. Yule mwanaume ameshaona kwamba hii akili imekosa booster. Kwa sababu mimi ni booster, nikiboost humu watu wataona maajabu.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Na hapo hapo umezungumza ukagusa pia kwenye watu wana imani potofu na vitu kama hivyo. Yaani kuna ile mitazamo ambayo sio mitazamo chanya sana. Mfano, watu sasa hivi wanaamini kuna kazi fulani ambazo mtoto wa kike labda hawezi kuzifanya. Umenielewa vizuri? Na wakati mwingine anashindwa kupewa fursa kwa sababu tu ni mtoto wa kike. Inaaminika hivyo. Umenielewa vizuri? Sasa mtoto wa kike kabisa yeye anajiona mimi naweza kufanya hii, lakini watu hawampi ile nafasi kubwa sana ya kufanya hilo jambo. Na labda hiyo unaizungumza vipi pia?
Utofauti uko hapa. Kuna wanawake wa aina mbili.
Okay.
Kuna mwanamke ambaye sura yake na maumbile ni wa kike, lakini akili yake ni ya kiume. Umenielewa? Huyu ana uwezo wa kufanya kazi yoyote hata ya kiume.
Okay.
Lakini kuna mwanamke ambaye sura, maumbile na akili vyote ni vya kike.
Oh.
Huyo atakuangusha ukimweka kwenye sekta ambazo ni za kiume, kwa sababu totally ni wa kike. Anahitaji kuongozwa, anahitaji kuuliza pembeni ndo afanye kitu, anahitaji sasa wakati wa kuuliza na wakati wa kutafuta hiki na hiki ndo watampotosha. Lakini huyu ambaye sura yake ni ya kike na maumbile lakini akili ni ya kiume, yeye ananyoka moja kwa moja, hahitaji kwenda huku wala huku. Anaweza akafanya kazi mpaka kazidi mwanaume, kwa sababu akili yake ni ya kiume, isipokuwa tu muonekano wake ni wa kike.
Okay.
Kwa hiyo hapo lazima watofautishe. Huwezi kusema kwamba kazi za kiume kila mwanamke anaweza kuzifanya, sio kweli.
Okay.
Wapo wanaoweza kufanya na wapo ambao hawawezi kufanya. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana. Madam, mbona kama kuna kitu pia unataka kuzungumza kujazia hapo?
Kwa upande wa mtoto wa kike kwamba ni kitu, yani kwamba kuna vitu anaweza kufanya au kila mtu anaweza kufanya kitu chochote, ila kila kitu kina uzito wake.
Okay.
Maana kuna wengine niliona kanisani kwa Askofu Mbuke, kuna wamama wanabeba zege.
Tuliwakuta pale wanamwaga zege.
Wanabeba zege. Huyu mama ukimwangalia, kwa nini anabeba zege? Wakati mwingine huwa tunajiona kama vile wanawake sisi ni watu wa kufanya kazi fulani. Mimi hapa wakati tunajenga ile ofisi pale nyumbani, nilikuwa ninaondoka na dereva, ananiambia kule kuna watu wanaweza kusaidia kubeba tofali. Lakini huwezi amini, nilikuwa mimi ndo nilikuwa ninachukua tofali, ninampa, anaweka kwenye gari. Ukiniangalia kwa kawaida unaweza kusema kwamba si nani, lakini ndo nilikuwa nampokeza huyo mkaka Sasu, nampa anaweka, nampa anaweka, nampa na, maana sasa nimekaa pale sioni mtu wa kusaidia, na mimi natakiwa niondoke nikafanye mambo mengine.
Sawa sawa.
Lakini kwa hiyo nilivaa ule usika kwamba naweza kubeba hizi tofali za choma hizi ninaweza. Kwa hiyo wapo ambao akifika sehemu, lakini wakati mwingine unawaza ni kujiendekeza.
Jiendekeza.
Kujiendekeza. Mwanamke unatakiwa ujue kwamba eneo lolote lile unaweza Unaweza kufanya, ila sasa visizidi, wakati mwingine ukaja kuumia mgongo. Kwa hiyo kitu chochote mtu unatakiwa, kama umekuta watu wanaweza kubeba meza hii, wanahamisha wana nini, unatakiwa ingia fanya.
Okay.
Usivae tu kwamba mimi niko hivi, mwisho wa siku utakuja kuonekana ni mtu wa gharama kubwa, hata labda hujaolewa, unakuta binti hajaolewa yani mtu akimuona anaanza kumuona kwamba huyu nitaweza, huyu hivi, yani anaanza kuwa na maswali, kumbe yani wewe kwanza hauna chochote, yani wewe mwenyewe unahitaji nani kusaidiwa, afu wewe tena unajiweka katika mazingira ya kuwa mzigo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanawake wafanye kazi.
Okay, bwana, hata wewe unatutazama pia unaweza kufanya hicho kitu ambacho unakifikiria, lakini sasa ni wakati sahihi ambapo unatakiwa ukizungumze, ukitoe nje au vipi? Inawezekana Mungu amekuonesha lakini bado uko nacho ndani. Mtumishi, nataka time imesonga, nataka ufanye hitimisho hapo. Tuhitimishe. Labda hitimisho lako ni lipi kuhusiana na hichi ambacho tulikuwa tunakizungumza leo?
Yeah, mimi nataka kusema hivi, kuna rafiki yangu mmoja alinisaidia kama kisaikolojia, kwa sababu nilikuwa nafikiri kama kuna wakati nahitaji na mimi kupumzisha kichwa, nipewe, nipendwe, nihudumiwe, lakini akaniambia hapana, lazima wewe peke yako useme niko duniani, kuna mtu anaitwa Mary.
Okay. Okay.
Sasa kama utataka kupumzika, hakuna anayeweza kuifikisha season yako mahali utakiwa kufikisha wewe, kwa maana utakuwa umechukua movie yote umekabidhi mikononi mwa mtu wakati naye ana ya kwake. Kwa hiyo hauhitaji kupumzika, utapumzika pale utakapoona kile kilichokuleta duniani.
Okay.
Kwa hiyo useme nimeolewa sasa hivi, naenda kupumzika jamani, na mimi nimeolewa nimepunguza, na mimi sasa hivi niende nikapumzike. Baby nipe hiki, akasema hapana. Kwa sababu Mungu atakupa mume asiokuwa na kitu. Sasa ukikuona na mwanaume ambaye ana mamiradi na manini, naona anataka kwenda kupumzika, wataiba kila kitu, kitaisha. Na ikitokea ametokea dunia, ameondoka duniani, ni umaskini kufumba na kufumbua. Kwa hiyo akaniambia hivi, katika maisha unatakiwa kujua kwamba niko mimi tu.
Sawa sawa.
Sio, umenielewa? Mwingine atakaye kuja atakuja maybe kwa matumizi ya mwili, kama itakuwa I love ni kwa ajili ya mwili, ila sio kwa ajili ya wewe.
Okay.
Kama akitoa kitu amekupa ni kwa sababu ni mume wako na anakupenda, ila sio kwa sababu hauna. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo chochote nitakachokuwa kimekuja nimekipata kwa sababu nina haki ya kukipata, ila sio kwamba kama hakipo nakufa.
Sawa, nakuelewa vizuri. Okay.
Kwa hiyo akaniambia unataki kubaki wewe. Nimefikisha ndoto yangu mahali sijafikisha. Basi kama unatafuta msaada, usiutafute kwa ajili ya kutumia, tafuta msaada kwa ajili ya kusukuma ndoto yako.
Okay.
Kwa hiyo akili yangu nikaigeuza, kwa sababu nilikuwa nawaza mimi sikupata wazazi, sijui nilikuwa mtoto yatima na nini, nimepambana sana, sasa hivi nahitaji kupumzika. Akaniambia hapo unatakiwa kukanyaga gia zote sasa, usistruggle kwenda mbele. Kwa hiyo ikanipa nguvu, ikaniongeza. Naona sasa hivi nakwambia mimi nasoma ili niweze kutawala, lazima pia elimu iwepo na maarifa yaongezeke.
Okay.
Nataka kuwa nani? Nitasimamaje mbele ya watu wengine? Najua nini? Hata kama mtu Mungu amenipa ujuzi na elimu inatakiwa. Kwa hiyo kama nataka kuwa mtu fulani, natakiwa nitafute msaada kwa kusukuma kile nilichonacho.
Sawa sawa.
Alafu siku nikiona mimi ni nani, nitapumzika nikiwa na relax kwenye kile kitu kwamba jamani niko hapa. Yaani wakisema tu Mary, kuna mtu anaona kitu.
Yaani meli iko tu pale kwamba meli
Yaani Mungu mwenyewe anasema hivi, kuna mtu nilipoteza muda wangu, nikamfinyanga, nikamwekea pumzi, nikamfanya awe wa kufanana na mimi kwa sura yangu, nikamweka kule duniani.
Ndio. Ndio.
Yaani hata akisimama anasema Mungu alikuwa na kazi ya kufanya mbinguni. Kama aliumba, alitumia muda wake kufanya nini?
Kuumba.
Kuumba. Hapo ndipo nasema kwamba hata imejulikana kwamba tukiwa warembo basi tunakuwa ile mayai. Yaani akionekana mdada mrembo ni mtu wa kuombaomba, na watu wengine walitoa maana wakaona labda urembo ni kama tabia. Yaani unakuwa furu kwamba Mungu amekuumba ni mzuri, ni mrembo. Sifa ya mrembo kujiweza peke yake,
Ndio.
sifa ya mrembo
kujiweza
Kujiweza
kujiweza.
kabla ya mtu mwingine.
peke yake.
Yeah.
Yaani urembo wake wa ndani, wa nje, yaani anaweza kuwa mrembo yeye kama yeye bila mkono wa mtu.
Okay.
Sasa kama sifanyi kazi, nitaweza kuvaa vizuri? Sasa urembo utakuja, sababu urembo ni pesa, urembo ni gharama. Mimi nishawahi kufanya hairdresser, mtu anaweza katumia zaidi hata 300,000 kwenye mwili wake. Sasa hizo 300,000 atazitoa wapi? Na ndio maana huwezi kuwa mrembo kama hufanyi kazi. Hata kama unaposti picha kwenye mtandao wa kijamii, usiposti picha wakuone kama ulivyo mrembo. Maybe unatangaza kitu. Lakini mimi ni MC, ninapotaka kwenda kusherehesha kama nimelipwa milioni 1, nikikata 200,000 najihudumia nywele, uso, nguo, sinapendeza. Kwa hiyo siwezi kuacha kupendeza kwa sababu kuna kazi ambayo inalipa urembo wangu. So bado naendelea kwenye season yangu. Lazima siku moja wewe mtangazaji uje kutembelea ofisi yangu useme jamani, huyo dada nilikuwa namfanyia interview pale kazini kwetu.
Interview sawa.
Kwa hata wewe ukiniangalia, hata kama ni mama yako, unasema kuna mama yangu alizaliwa duniani, yani amesimama. Kwa hata kama ni mume wangu anajua nilioa mke. Mimi kama mimi.
Sawa sawa.
Yes.
Asante sana, asante sana. Madam, chochote cha kuzungumza cha mwisho kabisa?
Mimi tu niseme tu kwamba vijana wa kike kwa wa kiume wanatakiwa wajitambue tu nafasi zao, na kila mtu aweze kufanya kile ambacho kitakuwa bora kwake na kile ambacho kitamfanya afike mbali zaidi, pasipo kuangalia nitaonekanaje, itakuwaje. Kile ambacho unakiona yani siwezi, kile ambacho unakiona ni kigumu, kile ambacho unaona hapa sitafika, jaribu kufika na Mungu atakuonyesha njia, atakupa watu wa kukushika mkono, ukaenda ukafanya vizuri zaidi na ukafanikiwa vizuri.
Okay, asante sana. Wakihitaji kukupata?
0717 49 61 12. 0717 49 61 12. Facebook, Instagram, Mary Bashumika. YouTube unaandika M Bashumika. Karibu sana.
Asante. Dakika moja, naomba tufungie kipindi kwa maombi.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati na saa kama hii. Tunaombea mtazamaji yeyote atakayetazama kipindi hiki kikabadilisha historia ya maisha yake, atakaposikia maneno yafanyike baraka ndani ya moyo wake, na yakiingia ndani ya moyo wake yenyewe yazungumze. Tunapoishia na sauti zetu, tunaponyamaza, wewe Mungu Roho Mtakatifu atembee ndani ya kipindi hiki, kikafanye mabadiliko kwa vijana na watu wengine, na wao wakawe walimu wa wengine, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Usiache kusubscribe. Naitwa Allen Sniper, hapa ni VOT Media. Mpaka wakati mwingine, asante.